Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tunaendelea na masomo yetu. Tupo katika somo la leo la jina la Mwenyezi Mungu Shakur. Jina la Mwenyezi Mungu Shakur. Hili jina ni katika majina bora. Tunafahamu majina yote ya Mwenyezi Mungu ni majina bora na majina makubwa kabisa. Lakini hili Shakur leo tutalizungumzia kutoa faida zake, hawasu zake na namna ya kulifanyia kazi. Wanasema mashekhe, mwenye kulisoma jina hili mara nyingi akazidisha zaidi kuisoma jina hili Shakur, basi haja yoyote ambayo uliokuwa nayo Mwenyezi Mungu atakukidhia. Tupo katika kukidhiwa haja, basi lisome Shakur. Na bora zaidi ukisoma kwa ile ya unidai, ye ya kuita ile ya Shakur, ya Shakur, ya Shakur, ukalisoma kwa idadi nyingi. Kwa hiyo ule uweza wako wa idadi ukalisoma mara 1000, mara 10,000, mara 12,000, ukaisoma ya Shakur mara kwa idadi hizo ambazo tumezisema, basi Mwenyezi Mungu atakukidhia haja zako ambazo unazihitajia katika nafsi yako. Lakini wanasema unaweza kusoma kama ni mara 1000, basi kila baada ya mara 100 unatia manuizo yako, alafu unaendelea. Kila baada ya mara 100 unatia manuizo yako, alafu unaendelea. Kwa hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu majambo yako Mwenyezi Mungu atakukidhia, vitu vyako Allah atakukidhia, hata haja iwe nzito kiasi gani, Mwenyezi Mungu atakukidhia hiyo haja yako inshallah. Kulisoma jina hili la Mwenyezi Mungu Shakur, Shakur, ya Shakur, ya Shakur, kwa yeye ya kuita hiyo, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika majambo yako na atakukidhia haja zako. Hata kama unataka kwenda kwa mtu kukidhiwa haja, basi we lisome jina hili, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atakukidhia haja zako inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.